Boko hilo. Hayo.
Najua nyinyi mnanitafuta sana eh?
Halo.
Mnanitafuta sana kitambo, lakini hamnipati, hamniwezi. Mimi sio type zenu nyinyi.
Akutake nani? Yani si mkubwa wewe.
We, Anisi nani? Mimi ni mwanaume najiweza wewe. Ndio maana mnanifuatilia kwa muda mrefu. Hamnipati nyinyi, mnanuka mkojo.
Ano! Akutake wewe nani kwanza? Mwanamke atakaye kutaka wewe, labda nataka msiba tu, maana una raha yoyote ya kumpa mwanamke babu.
Mwenzako amezimika hapa.
Shoga.
Tena la kufa. Wewe mtu wenyewe umekondeana kama mzizi wa muogo maskini Mungu. Nikupeleke wapi? Mimi siwataki nyinyi, bado mnanuka mkojo watoto wadogo.
Hebu mwangalie kwanza.
Wewe kwanza kutake nani? Mungu alikwambia maskini ya Mungu, subiri nikutengeneze vizuri. Umekataa, umekielele, umekuja duniani umetoka sura kama nyani.
La, hebu mwangalie za kuanza kwa tafikiri filimbi za meli.
Mwenzako anataka hiyo.
Hebu mwangalie meno yako tafikiri kipande cha kuni. La.
Mwenzako ndo anakufa, wewe utakuwa kama nyani mzee.
Akutake wewe nani babu wewe? Mwanaume kweli unajiona wewe mwanaume kweli tena tena mwanaume rijali kabisa.
Halo.
Chukua.
Mpe shoga yangu.
Kula babu.
Mpe shoga yangu.
Nani atake hiyo chafu wewe?
Kula.
Hilo mpe.
Eti
Wewe mbamba kama mzizi wa muogo akutake nani?
babu, we mambo ya reli treni inapita ila sio treni bovu.
Mwambie shoga yangu.
Maana usije ukaniharibikia bure babu, wenyewe nikapata kesi.
Mwambie huyo.
Hapo unaona kama umetiwa ukwaju wewe. Mbona chachuka sana wewe? Umetiwa ukwaju wewe.
Sio ukwaju babu, nimetiwa ndimu ya unga. Unajua uchocho wa ndimu ya unga wewe?
Ndio maana chachuka. Sasa mimi sio type zenu.
Halo.
Mimi nina pisi kali, nina mtoto mkali.
Wewe mtoto mkali wa kumpata wewe. Mtoto mkali wa kumpata wewe babu.
Yaani nyinyi nilichokigundua kwenu mnataka nyota yangu. Sasa nyota yangu hamuipati. Warere. Nyota hamuipati.
Sasa nikwambie babu, kama wewe mwanaume kweli, tena rijali unajiamini, chukua.
Hiyo chafu hiyo.
Mpe shoga yangu.
Hiyo chafu hiyo.
Mpe shoga yangu.
Watafuteni watoto wadogo wenzio.
Anaweza basi.
Hiyo safi iko wapi? Uliona wewe hiyo safi tuonyeshe iko wapi?
Mimi nina chuma kinaringa.
Ha.
Nina chuma kinaringa.
Kione hicho chuma.
Chuma kipo mwenzako anakimbia kila siku.
Nikione hicho chuma.
Hamuolewi.
Nikione hicho chuma.
Mtabaki nyumbani kama bendera iliyosuswa kwenye mlingoti, hamuolewi.
Angalia huko. Na wewe mwanaume tunajitafutia na wewe.
Mkitoka.
Kwenda huko. Angalia.
Mimi nashindwa kabisa kumwelewa kijana wangu. Kwa lipi? Naanza kupata wasiwasi hususan kwa mtoto wa kiume.
Mbona kijana wako ni mpole sana, alafu ni kijana anaojielewa. Wasiwasi wako nini shoga?
Wasiwasi wangu ni kwamba Thomas tangu afike umri wa kubalehe na sasa ana miaka 36 hajawahi kutamka neno mpenzi hata kwa bahati mbaya. Hii siwezi kujipa moyo kwamba ndivyo walivyo wanaume wa kisasa.
Shoga yangu, hilo ni tatizo na si la kulifumbia macho. Na wazo.
Wazo gani hilo? Utakuwa umenisaidia sana.
Usijali, nisipokusaidia wewe nitamsaidia nani? Mimi ndo mama Anita bwana.
Litakuwa jambo la heri sana kwangu.
Anita, sitaki tena uondoke ndani ya hii nyumba.
Kweli?
Umenielewa na maongea nini?
Niambie.
Nataka uwe mke wangu.
Nataka nijue familia yako, hasa mama yako. Vipi kipenzi? Nimekukera?
Hapana mpenzi, wala hujaumbwa kuwa kero kwangu, bali wewe ni furaha yangu.
Kama si mimi ambaye nimekukera, ni nani huyu aliyopoteza tabasamu lako na furaha ya moyo wako?
Ni mama yangu Nano. Ni wazi kuwa nampenda sana mama yangu na ni mtiifu kwake kwa kila jambo analoniambia, ila kwa hili amenipa mtihani mgumu sana.
Kipenzi, siku zote mwanafunzi bora ni yule anayeweza kufaulu mtihani mgumu. Ni mtihani gani huo ambao mama amekupa?
Just imagine love. Eti nijifanye kuwa mpenzi wa kijana wa rafiki yake ili tu kujua kwamba kijana huyu anaustubisha au la.
Anita, ni upuzi gani ambao unataka kushirikiana na mama yako? Amekwambia nani mapenzi yanajaribiwa? Sikufikiria. Kumbe mama yako ana akili za kipuzi.
Nano,
Mambo Thomas.
Ya poa vipi?
Safi tu. Hasa nikuonapo wewe. Thomas, unajua wewe ni mtanashati sana. Kila nguo unavaa inakupendeza. Kiukweli sijawahi kuona kijana mtanashati kama wewe hapo nyuma.
Asante sana. Lakini hata wewe pia umependeza na ni mrembo pia.
Kweli?
Mm.
Asante. Thomas. I love you.
Do you love me?
Yes. Tafadhali, naomba ujali hisia zangu ili niweze kujiona mwenye bahati.
unapata wapi ujasiri wa kumtukana mama? Tena mzazi wa mwanamke umpendaye? Unanidharau.
Nimekudharau. Hani, ila wewe huoni maumivu gani unakwenda kunipa? Tunaongea kuhusu mwanamume hapa. Huyu mwanamume atakukumbatia, atakubusu na hata kulala na wewe. Iko wapi nafasi yangu?
Hapana mpenzi, unajua nakupenda na nakuhitaji pia. Nimekuwa mwaminifu kwako kwa kipindi chote hiki na kuhakikishia siwezi kufanya lolote na huyo jamaa.
Please honey, niruhusu niweze kumridhisha mama. Nakuomba.
Anita,
Yes, love.
unajua nakupenda
I know, baby.
na kuamini.
Pole sana kwa kustawisha hisia zako kwangu.
Unamaanisha nini?
Ni kwamba unaweza kuwa na mwanaume mwingine na sio Thomas.
Naona umekutana na shoga yako. Wewe umemwona kama una usongo, njoo kwangu mimi nikutengeneze. Usibaki na vidali hivi hivi vidali, hata kuku wanavyo, ana shughuli. Mimi nishakwambia, achana nayo, hana shughuli, njoo kwangu.
Thomas, nakuomba usijali maneno yake. Yule ni mlevi tu. Maneno yake hayana tija kwangu mimi. Ila unachotakiwa kukitambua ni kwamba sina hisia za mapenzi na mwanaume yeyote yule tofauti na wewe.
Ndivyo ilivyo hata kwangu pia, kwamba sina hisia yoyote ya mapenzi kukuelekea wewe. I'm sorry. Uwe na siku njema. Nakupenda sana Lukia wangu. Uzuri na rangi yako ya asili vinanisafirisha katika ulimwengu wa kipekee ambamo humo tunaishi wapendanao wawili. Wewe ni malaika uliyeshushwa kwa ajili yangu ili kuniletea heshima nionekane hodari.
Fumba macho yako.